Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i arrasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika iman, nimeshawaeleza historia ya mwezi wa Shaaban kwa muhtasari na tukio lililotokea, lakini kuna tukio linakuja ndani ya mwezi huu wa Shaaban, lakini ni tukio ambalo dunia nzima huwa wanaadhimisha. Hata hapa kwetu huwa tunaadhimisha kitaifa. Utakuta watu wamevaa makapelo, watu wamevaa t-shirt, wanasomeana risala, ambayo ni siku ya wafanyakazi duniani, ILO. ILO imeanzishwa mwaka 1919 ikiwa ni makubaliano baada ya kumaliza vita ya kwanza ya dunia. Namna gani watatetea haki za wafanyakazi duniani. Wakati inaanza ILO ilikuwa na wanachama 45 mpaka ilipofika 1971 ikawa na wanachama duniani 121. Wanatetea haki za wafanyakazi na watumishi. Swali linakuja, je, kabla ya huu mwaka 1919 Uislamu unasemaje? Rasulullah anatupaje mwongozo? Khutba mara ya kwanza nimesoma aya, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukuleta wewe Muhammad kuwa isipokuwa ni rehma kwa walimwengu, lilalimin au lilalamin. Sasa naomba niguse kwa muhtasari haki za wafanyakazi ama haki za watumishi na wafanyakazi kwa mujibu wa Uislamu. Halafu mzisikilize hizi, Uislamu unasemaje? Halafu tujiulize sisi taasisi za Kiislamu na taasisi za watu binafsi na serikali, je, haya tunawafanyia watumishi? Wajibu wangu ni kusema, Mtume aliwaambia masahaba, balighu anni walau aya, nifikisheni mimi angalau aya moja. Na akaja akasema wama alayya illa albalagh, mimi ninasema katika Uislamu kufanya kazi ni ibada, lakini kazi ya halali, sio ya kuuza bangi, ya kuuza mirungi, ya kuuza pariki, ama unaendesha bodaboda alafu unakaba, unanyang'anya mapochi ya watu, saa za watu, simu za watu. Huu ni wizi, kazi yako ni haramu. Lakini unapofanya kazi kutafuta riski yako, ima unamfanyia mtu kazi ama unafanya kazi yako mwenyewe, ni mwanamume au mwanamke, ama umeajiriwa, unapata riziki yako ya halali, katika Uislamu ni ibada. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, marra rajulun amama rasulillah sallallahu alayhi wasallam, siku moja alipita mtu mmoja mbele ya Mtume. Faraa ashabu rasulillah, masahaba wa Mtume wakamuona yule bwana alipopita, min jaladihi wa nashati, wakamuona mwili umevimba, anaonekana yuko smart, yani ana afya, kama show wanaotufanyia washikaji leo. Wanabana nguo leo t-shirt ili wapate kuonekana misuli, na hata mfukoni jero ana. Ile ni show, ile ni show. Washikaji wengi wapo namna hii, unamkuta hapa amebana, alafu hizi nyama zinamiminika huko, alafu unamkuta hapa kajaa, hana mpango wote. Sasa masahaba akamwambia, ya Rasulullah, lau kana hadha fi sabilillah, hili jamaa nguvu zake hili angezitumia katika njia ya Mwenyezi Mungu, angeitumia katika njia ya Mwenyezi Mungu ambayo ni jihad. Ndugu zangu katika imani, Jihadi si kuua watu. Jihadi huwezi ukaenda pale sokoni ama ukaja msikitini ukaweka kisoda ikaripuka, halafu unajinasibisha na kundi fulani. Huu ni uuaji, haikubaliki duniani na akhera, si jihadi. Angalia imetokea Sri Lanka, katika mji wa Colombo, katika mji wa Sri Lanka. Kwa taarifa yenu, ndiko Mtume Adam alayhi salam alikoshukia, katika mlima unaitwa Jabal Baba Adam. Wanasema ananasibishwa na mataasisi kutoka nje. Angalia vyombo vya habari, angalia ile ya New Zealand. Vyombo vya habari walikaa kimya kama wamewekwa gundi. Hivi mna habari Waislamu nyinyi hampendwi? Hampendwi? Naomba niwe wazi, Waislamu hampendwi duniani, hata ndani ya nchi hii hampendwi. Sura ya 3 aya 118 113, chukua. Kuna wale vijana ambao mmekuja hapa mpo kazini, chukua hiyo, chukua andika hiyo. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda hao makafiri, wao hawakupendeni. Hii ni Qur'an. Na wamaindi sana nyinyi, na watawatia ugoro. Hawapendi hata makazini, hawataki kuwaona. Muislamu akiteleza kitu kidogo tu, dunia nzima, au utakuta watu wote wamesimama, hata mtu ambaye hajastanji anasema. Waislamu hampendwi. Nyie vijana ambao mmekuja kazini, chukua hiyo, na nitasimama na nyinyi siku ya Kiyama, na ninamuomba Mungu awape maradhi kabla hamjafa, na kila aliyekutumeni Mungu awape maradhi mfe nayo. Huu ni usaliti. Unakuja msikitini hapa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukienda Madina, alhamdulillah, meishi Madina miaka 4 na ninakwenda kila mwaka mara mbili, alhamdulillah. Misikiti mitatu yote duniani mimi nimefika, alhamdulillah. Misikiti yote mitatu duniani mikubwa, alhamdulillah. Sasa Allah anasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda hawakupendeni. Wanasema huyu siasa kali. Unamaanisha gani siasa kali? Hii lugha imetoka kwa nani? Ndugu zangu katika imani, mwaka 1945 katika mwezi Oktoba katika mji wa San Francisco imeanzishwa UN. Akiteleza Muislamu duniani yupo tayari kupelekwa mahakama ya kimataifa. Kwa nini kuna wengine mpaka leo hata mahakama ya chooni hawajapelekwa? Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Hizi ndevu na kisa na ndevu kama ndugu yangu hivi na kanzu, amesachiwa airport miaka 3 iliyopita, mimi nipo nyuma, amepita pale, kengele haijapiga kelele, mimi nyuma nimevaa suruali na t-shirt tu, na yule ni maamuma kwangu, mimi ndio shekhe mwenyewe, mimi nimekauka tu, niko poa tu, na ukinikuta barabarani huwezi kujua hata kama alifu ninajua, lakini ingia katika viwanja vyangu utajua mimi ni nani, utadefine. Sihitaji kiki, sawa? Sihitaji kiki, na ndio maana kila wakati natembea peke yangu. Kutaka kunimind, kunifuata, shauri yako. Allah yupo. Kapita mara ya kwanza, kengele haijalia, wakamrudisha. Kapita mara ya pili, kengele haijalia, wakamrudisha. Mara ya tatu wamemsearch mpaka wamepandisha kanzu.
Na yule kijana ana kofia na ana kanzu, ana ndevu. Nilikuwa nakwenda naye yeye na babake Umra. Tukaenda katika sehemu ya ticket, tukamaliza, tukatoka hapo, tukaenda migration, hakuna tatizo. Tukaenda sehemu ile ya pili ya kuchekiwa ili muingie departure. Mara tatu kengele hailii. Pomaliza tumekwenda kukaa. Nikamwambia unajua kilichokugharimu wewe? Akamwambia sishui, kwa sababu nilimwona amekaa kama Watanzania wanasema kama amevurugwa. Nikamwambia vitu vile vimekugharimu. Kofia, ndevu na kanzu ndio vimekugharimu. Mimi nataka niwaambie wale ambao mna mind ndevu, mkadhani kwamba hata ndiyo siasa kali. Nenda South Africa kwa wakabaji. Fashion iliyoko South ni ndevu. Kuna mijitu yani ni kafiri kafiri, hata janaba hajawahi kuoga tangu amezaliwa, ana ndevu mpaka hapa. Wako fresh tu. Nyie mna mind ndevu. Kuna watu wanapita na vichupi, ni hatari. Siku moja limetokea tukio pale Kariakoo sokoni na mtu wa karibu yangu. Nikamwambia wallahi na hapa ningelikuwepo askari angeamua polisi. Mwanamke amepita amevaa hijab, anaambia kaka, nimefanyiwa hivi. Akampitisha ile mashine. Wakati huo kuna watu wanapita wamevaa vigauni, akampitisha ile mashine, uso wake uko wazi mara tatu. Mwisho yule dada akamwambia, sikiliza, mimi ni mwanamke lakini nitajua cha kukufanya. Na kuulizeni ndugu zangu, kwa nini ni hijabu? Kwa nini ni baibui? Tatizo liko wapi? Hii inasikitisha sana. Ulimwengu umeharibika. Inasikitisha sana. Kwa hiyo Waislamu jitambueni. Jitambueni. Lakini vyombo vya habari chonde chonde, muogopeni Mungu. Mimi nimekwenda Jerusalem, nimeiona. Ukiangalia asilimia unaweza ukasema 85 yanayoelezwa na vyombo vya habari kuhusu Quds feki. Nimekwenda mimi mwenyewe siku nne nimekaa pale alfajiri mpaka isha na swali pale. Nimefika mtume aliporuka kwenda mbinguni. Takuja nitaeleza vizuri pako vipi. Ijumaa ya mwisho nimerudi tarehe 10. Ijumaa ya mwisho kabla ya kurudi kwenda Istanbul, kwenda kumwangalia sahaba alipozikwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Tulisalia salatul janaza. Katika kusalia salatul janaza walitangaza kwa Kiarabu, hunaka salatul janaza, tukasimama tukamsalia. Baada ya kumsalia, wakati wananyanyua jeneza, wale walionyanyua jeneza walileta takbir na maneno mazito. Askari wale wa Kiyahudi walikuwa pembeni, lakini sikumbuki, naogopa kusema uongo, kama nilisikia mlio wa bunduki au plastiki, sikusikia. Lakini walikuwa na maneno mazito, wakatoka wakapanda kwenye ngazi kuelekea msikiti wa Quds ambao una ngazi 19. Ukienda Quds ngazi 19, ukishuka huku kuja katika pale mtume aliporukia kuna ngazi 19. Nilikuwa na hesabu, sababu mimi sikuenda kuangalia kama vile ninakwenda hoteli ya kitalii. Kuna vitu nimekwenda kuvishika kwa ajili ya umma, kwa sababu kuna nyinyi wengine hamtofika. Sio hamtofika tu huko, kuna wengine hapa hata airport hamjawahi kufika. Mwingine atakugusa bampa lile la ndege na hamtogusa mpaka mnakuwa vibabu. Lakini Mungu amenijalia mimi naona. Namshukuru Allah alimjalia baba yangu aliyekuwa sio Muislamu akasilimu. Nikazaliwa mimi, akazaa Sheikh. Yukhrijul hayya min almayyit wa yukhrijul mayyita min alhayy. Anasilimu katika mashamba ya mikonge Tanga, wakamwita Ahmad, wakamfanyia khitan. Tulikuwa matumbo karibuni 4. Katika hao akaniita mimi Hashim. Sijui nani alimfundisha, yeye mwenyewe kaitwa Ahmad, mimi akaniita Hashim. Anasema mshairi mmoja, wa Hashimu alladhi hashama atharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijaf. Ana Hashim ibn Ahmad.
Lakini Muha toka Kigoma huko. Kwa ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Allah atufutie madhambi yetu. Allah atufanyie wepesi. Ndugu zangu, hii tarehe 1 mwezi wa kwanza ni siku ya wafanyakazi. Uislamu unasemaje kuhusu mfanyakazi? Haki ya kwanza ya mfanyakazi, haqul musharaka, ni haki ya kushiriki katika ile kazi, yani umjenge udugu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ikhwanukum khawalukum, ndugu zenu mlio waajiri ni ndugu zenu. Mnaambiwa waajiri, waajiri. Ikhwanukum khawalukum, yani khadamakum, ndugu zenu mlio waajiri ni ndugu zenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah amewaweka chini ya ajira yenu. Faman kana akhuhu tahta yadihi, yule ambaye amemwajiri ndugu yake, faliyut'imuhu mimma yaakul, ampe chakula kama yeye anavyokula. Waliyulbisuhu mimma yalbis, na amvishe nguo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Tunapata faida ifuatayo: waajiri, taasisi za serikali na taasisi za Kiislamu na watu binafsi, mfanyakazi awekewe meals allowance na cloth allowance, awe na nguo, awe ana uniform. Hii tumeambiwa. Usije ukasema ukifanya kwa wazungu bana wanakununulia suti. Sio uzungu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mfanyakazi awe na breakfast, awe na dinner, na kama anakaa kwako basi ale chakula unachokula wewe mwenyewe. Huu ndio Uislamu. Waajiri mnajisikia hiyo. Haki ya pili ya mfanyakazi, alwafau bil ajr, apewe mshahara wake mapema. Tarehe mmekubaliana katika mkataba, nitakulipa tarehe 25 mwezi wa 4. Ikifika tarehe 25 ukihisi kuna kidogo pesa hazijakaa, mapema mwambie, ndugu yangu, kawaida tarehe yetu ni tarehe 25, lakini tutachelewa mpaka tarehe 1, kuna sababu ambazo za kiofisi ziko hivi. Lakini ukikaa kimya utamsababisha apate dhambi na wewe utapata dhambi, kwa sababu kumdhania mtu vibaya ni vibaya, lakini na wewe kusababisha watu kudhania vibaya ni vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, a'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, mpe mfanyakazi mshahara wake, malipo yake kabla jasho halijakauka. Waajiri, mmeyasikia haya? Tarehe 1 hiyo. Tusikae tu kupiga ngoma na kuvaa t-shirt. Unawavisha tu wafanyakazi t-shirt, lakini huangalia allowance zao. Mtume akaja akasema kuna watu watatu ambao Mungu Mtume atawagombeza. Mtume amesema thalathatun ana khasmuhum, watu watatu nitawagombeza siku ya Kiyama, yani nitasimama kama hawa. Wa rajulu stajara ajiran falam yufihi ajr, rawahu Ibn Majah Al-Qazwini rahimahullah. Mtu ambaye alimpa mtu mfanyakazi, amemwajiri akawa hakumlipa mshahara wake. Kuna wafanyakazi leo wanadai mpaka mwaka mzima hawajalipwa. Na nyinyi waajiri, acheni dhulma. Nalitumia neno dhulma, acheni dhulma, lipeni. Ukifa na mshahara wa mtu unayo. Haki ya tatu katika Uislamu, alamalu ala qadri taqa, mtu apewe kazi kulingana na uwezo wake, taaluma yake. Mtume akasema wala tukallifuhum ma la yutiqun, msiwape kazi wasizoziweza. Mtu ambaye panahitaji ajira ya diploma, unampa mtu mwenye certificate, utaharibu kazi. Apewe mtu ambaye anaweza kazi, ama usimpe mtu kazi ya kubeba matofali wala hawezi. Mtume akasema fa idha kallaftumuhum, mkiwapa kazi wasizoziweza, faainuhum, wapeni malipo ya ziada. Tumekubaliana kwamba mimi nitaondoka saa 8:30 kazini kwako. Unaniambia bana, leo tutabakia mpaka saa 9:30, saa moja hii. Kwa mujibu wa Uislamu utoe overtime, OT. Huu ndio Uislamu. Taasisi za Kiislamu tuanze sisi kwanza, na taasisi za watu binafsi na serikali, overtime. Usije ukasema tu bana, lazima tujitolee tubakie kunywa maji. Haiwezekani. Toa allowance.
Overtime. Haki nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya nne, wawekewe matumizi ya kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man waliya lana amalan, tutakayempa madaraka, walaisa lahu manzilu, wakati tunampa madaraka hana nyumba, falyattakhidh manzila, atengeneze nyumba. Kwa ina maana hapa tunapata mafundisho kwamba nyumba, house allowance. Wewe unakaa wapi? Nakaa Manzese. Shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Haya, katika mshahara wako utakuwekea 50,000 katika take home. Wewe unakaa wapi? Mbagala. Shilingi ngapi? Shilingi 30,000. Anawekewa katika take home. Amelipa, hakulipa, wewe umeshamaliza. Au laisa lahu zawja faliyatazawaj, ama ni mfanyakazi hana utulivu wa kazi, tumuozeshe, tutamchangia. Au laisa lahu daba falyattakhidh daba, ama hana usafiri apewe usafiri. Rawahu al-Bukhari wa dhakarahu Abu Ubaid fi kitab al-Amwal. Hana usafiri, tunampa nini? Transport allowance. Na kama ni shirika kubwa, wafanyakazi wakodishwe, anayetaka baiskeli kulingana na mshahara wake, anayetaka bodaboda, anayetaka bajaji, anayetaka kulingana na mshahara wake gari. Ndugu zangu Waislamu mliokuja hapa msikiti wa Sinza, huu ndio Uislamu. Mwaka 1919 baada ya vita kuu ya dunia, Uislamu ushatangulia kuyaeleza haya, lakini wenzetu wameyakarabati, wanayafanyia kazi. Tunasema wazungu wameendelea. Hapana, sisi ndio ambao tuna matatizo. Ya mwisho ndugu zangu katika Uislamu, mambo ya bima, dhamana ya maisha. Mtu anapofanya kazi awe na dhamana ya maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man taraka malan, mfanyakazi ambaye amekufa akaacha mali, faliwarathatihi, wapewe warithi wake. Wajomba, wajomba, mama wadogo, baba wakubwa, mawifi, kaka yenu kafa, acheni watoto washughulike na mirathi, atafutwe msimamizi wa mirathi, apewe haki yao, na nyinyi kama mnastahiki kuna fungu la sheria mtarithi, la sivyo hapana. Angalia Uislamu ilivyokuwa dini ya ukweli. Waman taraka dhiya'an au kalla, mtu ambaye ameacha watoto, faliatini, anifata mimi, fa ana maulahu, rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, hapa tunapata fundisho kwamba tarehe moja inakuja. Je, hao wafanyakazi tutawaangalia haki zao? Tutawapa mshahara wa kutosha? Tutaangalia maslahi yao? Maana katika watu ambao hawana thamani ni sisi walimu. Namba moja, walimu wa Qur'an. Juzi nilikuwa Tanga, msikiti mmoja natoa darsa, nikawa nazungumzia thamani ya Qur'an na watu wa Qur'an. Nikauliza, humu ndani yupo mwalimu wa madrasa? Wakamwambia tupo. Nikamwambia hapa chuoni mnalipa shilingi ngapi? Wakamwambia buku. Chuoni mtoto mmoja buku. Buku si ndio lugha yenu wa Tanzania? Au mnakasirika? Ni buku. Buku. Nikawauliza walimu, wanalipa hawalipi? Wale walimu wakainama chini wanacheka namna hii. Maana yake ni kwamba hawalipi. Ndugu zangu katika imani, kuna watoto wanasoma hapa Luqman, ada kubwa. Watoto hao hao wanasoma madrasa. Huko madrasa buku jelo. Mtoto akirudishwa hapa shule au shule yoyote, mzazi ataacha kazi tena anapiga simu, eh bana, mimi nitakuja baadaye kwa sababu mtoto amerudishwa shule. Lakini je, mtoto amerudishwa madrasa, nani mzazi anaacha kazi zake? Qur'ani haina thamani. Thamani shekhe, ili awe na thamani shekhe katika jamii na watu wamtafute kwa wingi sana, waote wanakufa kufa. Mtu akiota anakufa kufa, aote biashara zake zimeharibika, basi ndio anajua kwamba mambo yameharibika. Tumwombe Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi. Allah ajalie kila la kheri, atupe mvua yenye kheri katika nchi yetu. Allah tunamuomba atusalimishe na hicho kimbunga. Allah tunakuomba kwa uwezo wako, kwa rehema zako. Sisi Watanzania wote kuanzia raia mpaka viongozi wetu wote tuna madhambi, wote tuna machafu tumeyafanya. Hakuna atakayemtia kidole mwenzake machoni. Wote ni wachafu, tuna uovu. Usituangamize kwa madhambi yetu.
Tunaomba rehema zako zitangulie katika nchi yetu, utupe salama na amani ya Rabbal Alamin. Tunakuomba utupe salama na amani ya Rabbal Alamin. Na huko kinakoelekea ya Rabbi, kwa ndugu zetu binadamu wenzetu, Allah akitulize hichi kimbunga kiishie pahala ambapo kitakapokuwa kimeishia kwa rehema zako, wabakie salama, waendelee na shughuli zao. Allah, tunakuomba utulinde Waislamu popote tulipo. Allah walinde Waislamu Tanzania. Allah walinde Waislamu Tanzania. Allah wahifadhi Waislamu Tanzania. Yoyote ana chuki na Muislamu Tanzania, yoyote ambaye ana beef na Muislamu, yoyote ambaye ana gubu na Muislamu, yoyote ambaye ana shonde na Muislamu ndani ya nchi hii, unawajua idadi yao, makazi yao, vikao vyao, mikakati yao, wanavyowachukia Waislamu. Hatuna uwezo sisi wa kujilinda na hawa. Wewe Allah ndiye uliyewapa uwezo. Tunakuomba Allah kwa baraka ya Suratu Zalzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan يومئذ يصدر الناس أشتاتا. اللهم دمرهم يا رب العالمين. اللهم أهلكهم يا رب العالمين. اللهم أهلكهم يا رب العالمين ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah unayemjua ni adui wa Uislamu, anamfuatilia Muislamu, anamtafuta Muislamu, na kuomba ya Rabbi, yeye mpe maradhi na aliyemtuma wape maradhi, wote wape maradhi. Na kama kuna mtu mbaya humu ndani, sisi hatumjui, unamjua. Allah ni mtu mzima, ni mwanamke, ni kijana, vyovyote vile awavyo, amekuja dhidi ya Uislamu, na wengine wapo nje ya msikiti. Allah ya muntaqim ya Allah, ya muntaqim ya Allah, ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya mubdi'u ya mu'id, ya dhal arshi almajid, ya fa'alun lima turid. نسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة. يا غياث المستغيثين أغثنا من كيد أعدائنا في تنزانيا. يا غياث المستغيثين أغثنا من كيد أعدائنا في تنزانيا. عباد الله رحمكم الله.